Moja kati ya maex ama baby mama wa Diamond Platnumz anayefurahisha mashabiki wengi sana katika hali yake ya kuonyesha msimamo katika kila jambo la kutokuwa na kiherehere ama kushobokea ile familia ya Diamond Platnumz basi ni Tanasha Donna Oketch. Na katika hilo watu wengi sana wamekuwa wakimpongeza kwa sababu tumemuona tangu alivyotoka kule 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 bana, katika maisha yale ambayo mwenyewe alivyotoka. Ulipata kusikia interview yake akisema namna ambavyo maisha fulani hivi alikuwa hayafurahii, mama yule kuyaingilia mahusiano yake, kumkataza kufanya mziki, kwamba pengine angeface Diamond Platnumz kwenye production na mambo kadha wa kadha. Unafahamu mtu ukiwa unaanza kazi ya mziki alafu ndio hapo unaanza kwa sababu unategemea kabisa kwamba mtu nile naye ataonyesha ushirikiano mkubwa kwa sababu ana jina, ana vitu vingi sana anavyovijua katika hiki ambacho mimi nakifanya, alafu familia ile isikupe support. Kwa namna moja ama nyingine anaonyesha ile hali fulani vya kuumia. Na Tanasha Donna alitueleza kabisa kwamba yule mama ndio ilikuwa ni shida kubwa sana. Na kuanzia hapo mpaka leo hii Tanasha Donna tumemuona akijiweka mbali na ile familia, yani mambo ya kujipendekeza pendekeza hayapo. Watu wakimuona hivi wanakuwa wanafurahishwa zaidi. Na kuna kitu kingine ambacho kimegundulika kutoka kwa Tanasha Donna, sijui hata wewe pia umeshakifahamu. Basi kama hujakifahamu, kaa na mimi mwanzo mwisho ili niweze kukueleza kitu ambacho Tanasha Donna anazidi kuwafurahisha mashabiki. Unajua bana, hali za kujipendekeza pendekeza sio kila mtu anapenda. Na nimekwambia moja kati ya maex ama baby mamas kwa sababu kuna listi ama kuna idadi ya watu ambao wamezaa na Diamond, kuna idadi ya maex wa Diamond Platnumz. Unafahamu, unapozungumzia ex kuna huyu hadi Wema Sepetu. Ni sawa Wema Sepetu amemove on kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu hatumuoni akiwa karibu na Diamond Platnumz ama akijipendekeza pendekeza, na ndio maana hata siku ile ambayo alishindanishwa kwenye ile tuzo ya kapo bora ama watu ambao wanapendwa mpaka leo hiyo kwenye mahusiano, Wema Sepetu hakuweza kutokea kwa sababu angetokea pale watu wengi sana wangekuwa na lao la kuongea. Licha ya kwamba familia ile bado inaendelea kuwa na mapenzi na Wema, na sio kwamba Wema Sepetu aliondoka vibaya, kwa sababu kuna siku Mama Dangote alituambia kwamba Wema Sepetu alimpelekeaga madila sijui nini, kuna siku alivaa akasema hii alinileteaga Wema Sepetu. Kwa hiyo ilikuwa ni habari kubwa sana. Ukija kwa upande wa Hamisa Mobetto, naye kuna story nyingi sana hapo kati, tuliambiwa bado anajipendekeza pendekeza. Fahamu Hamisa Mobetto ni kama kamchepuko tu. Yaani hajawahi kuwa yeye kama yeye peke yake kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Yaani kipindi ambacho Hamisa Mobetto anahusishwa kuwa kwenye mahusiano na Diamond, basi jua kwamba Diamond lazima anakuwa na mtu mwingine ambaye anajulikana kabisa. Na ndio maana hata ujauzito wa Hamisa Mobetto alivyopata ilikuwa ni kipindi ambacho Diamond yupo kwenye mahusiano ya serious kabisa na Zari. Na ndio maana Zari ni kitu ambacho kimemuumiza hadi leo. Kwa hiyo Tanasha, I mean huyu Hamisa, inasemekana ni hivyo kwamba inawezekana Diamond sasa hivi yuko na huyu Zuchu, lakini huku Tanasha, I mean Hamisa Mobetto akawa na yeye, yani ni kama kipozeo fulani hivi watu wanasemaga hivyo. Kwa na yeye bado ni mtu ambaye anajibebisha licha ya kwamba hapendwi, na ndio maana hataki kujitokeza ama ile kuonekana kabisa kwamba ndiye wa Diamond, kwa sababu hata mtoto wake pia kule imeonekana ni kitu cha tofauti, ama yani imeonekana ni mtu ambaye hapewi support. Lakini ukija kwa upande wa Zari, ndio kabisa jamani, Zari na Hassan katika watu ambao wanaambiwa wanajipendekeza hadi leo hii ni huyu Zari. Lakini ukija kwa upande wa Tanasha Donna, watu wengi sana wanampongeza kwa sababu amekuwa ni tofauti na Zari, amekuwa ni tofauti na Hamisa Mobetto, licha kwamba Hamisa Mobetto haonyeshi, lakini wengi sana wanamfikiria kwamba bado anampenda Diamond Platnumz na pengine bado ana mawasiliano ya chini chini. Haiwezekani Diamond eti akamtenga hivyo mtoto wake ama Hamisa Mobetto kisa tu wazazi wamesema kitu hiki, unafahamu? Ni watu ambao wanapendana. Sasa ukija kwa upande wa Tanasha, imeonekana kwake ni tofauti kwa sababu unaona kabisa ni mtu ambaye ana misimamo ama ametia mkazo kweli kweli kwamba mimi najiweza vile vile, kwamba yani ile kumruhusu mtoto wangu hata awe na safari za mara kwa mara eti kwenda kwa bibi yake imekuwa ni kitu kigumu sana kwake. Unafahamu ni mwaka mmoja uliopita ndo Tanasha aliweza kuja Bongo kwa ajili ya kazi zake tu ndo akamleta na mtoto, lakini hawakukaa sana, na hata yeye pia sio kwamba alifikia kwa Diamond Platnumz, hapana, alikuwa analala zake hotelini, na siku moja tu ndo tulimuona kule kwa Mama Dangote wakipika na kupakua. Lakini siku nyingine akatuambia kwamba yeye alikuwa analala hotelini, ila asubuhi alikuwa anaenda anamwangalia mtoto, jioni pia anamwacha analala, then yeye anaondoka. Lakini Zari tumemwona hata akija na watoto wanakuwa wanajenga kambi, yani pale kabisa wanatengeneza mazingira fulani via kambi, wanaishi pale pale, wanapika na kupakua na wanalala.
Jambo ambalo hatujawahi kulishuhudia kwa Tanasha Donna. Yaani ni tofauti kabisa na Zari, namna ambavyo hata akimuona tu Diamond Platnumz ana mahusiano mengine basi anaumia na kuanza kutengeneza vidrama kwamba na yeye yuko kwenye mahusiano. Akienda kule na watoto na yeye ndo anahamia kule kule. Mpaka Mange kipindi kile alimsema kweli kweli Zari. Ambie hivi wewe wenzio hata kama na uko parent hauko hivyo. Yaani kuna ile namna fulani hivi unawapeleka watoto, yes, ama baba yao yupo anaweza akaja kuwachukua South Africa akaondoka nao akawarudisha. Wewe kuna haja gani ya wewe kwenda kule? Ama ndo nini? Kwa Tanasha Donna ameonekana ni mtu ambaye ana misimamo yake ukilinganisha na watoto wa Zari. Bana, wanaposti picha zao kila mara, lakini ni tofauti kwa Nasibu. Ukiona picha imepostiwa basi jua kwamba sijui imetoka wapi. Kwani Tanasha hata kama akimpiga mtoto picha mpya, sio kwamba anaituma kwa familia kama ilivyo kwa Zari. Unajua kwa Zari sometimes unaweza usione hata wale kina Tiffah wameweza kushare hiyo kwenye page yao, ila kwa Mama Dangote anakuwa ndo mtu wa kwanza kuishare ama Diamond. Ina maana Zari anakuwa anaituma moja kwa moja kwa Diamond ama kwa Mama Dangote, jambo ambalo yeye Tanasha wala halipo. Na ukimwona Mama Dangote amemposti Nasibu, jua kwamba hiyo picha labda ameiba huko kwenye page ama amekuta inazunguka zunguka ndo ameweza kuiweka. Kwa hiyo ni kutokana na maamuzi ambayo aliyoamua Tanasha. Na ni kama anamficha mtoto wake hivi hadi pale Diamond akiamua mwenyewe kwenda Kenya kumsalimia. Usipokuja utajua mwenyewe, lakini mimi siwezi nikamruhusu mtoto kuja huko. Yani amekuwa na maisha fulani hivi, yani na hata familia yenyewe haipati nafasi yani ile ya kumuona huyu mtoto Tanasha Donna, badala yake wanaishia tu kumuona kwenye TV ama kwenye picha. Ni tofauti na Zari. Jamani, unafahamu Zari alipomaliza tu tofauti wake na Diamond Platnumz tukaanza kuona sasa kuna safari kama ngapi, tatu ama mbili hapa kati, watoto hawa tayari wameshakuja. Kwa hiyo unaona kabisa kama ni kitu ambacho walikuwa wanakisubiri kwa hamu papo ili watoto waweze wakaone ndugu zao. Of course ni kitu kizuri, lakini sasa je, ni watoto wenyewe ndio unawapatia nafasi ama wewe na wewe tena unaenda kujipeleka huko huko, ama unaenda tena na wewe kujibebisha huko huko? Kwa sababu kitendo kile kilitafsiri vitu vingi sana. Kama unavyomuona Diamond Platnumz ni mtu ambaye alikuwa popote pale anapokuwa yeye Zari, basi na yeye Diamond Platnumz naye anakuwa pale pale. Japo kuna siku alishare picha akasema anafanya hayo yote Zari kwa sababu ya furaha ya watoto. Hawataki kuwatengenezea watoto ile dhana ya kwamba mama na baba hawaelewani ama hawako sawa, na ndio maana pengine hawako hata kwenye picha za pamoja, ama tunapokuwa sisi na baba mama hayupo. Kwa Zari amekuwa hataki kuwatengenezea hivyo, lakini kitendo chake cha kufanya hivyo watu wanakitafsiri kwamba amekuwa ni mtu ambaye hana msimamo, kama ambavyo Tanasha Donna amekuwa na msimamo katika jambo lake. Mtoto yupo, ni mtoto wenu, mkitaka kumuona njoni mumchukue ama mje mumuone, lakini mimi kumleta huko ama kumwacha huko ni kitu ambacho sifanyi nini, sikiwezi. Ni jambo ambalo yes, yani hapa hata Mange Kimambi atamsifia kweli kweli, na kama tunavyomuona sasa hivi amemove on kwa kirefu ama kwa ukubwa sana. Tanasha tayari ameshavishwa pete ya uchumba, tayari yupo kwenye mahusiano mengine, tayari ana shida ndogo ndogo kabisa, yuko na maisha yake. Kama unavyoona birthday yake imepita kama maji. Diamond Platnumz hajafanya chochote kile. Ingekuwa ni mtu mwingine, I mean Diamond Platnumz anamjali kiasi hiko kwamba ni baby mama wangu, unajua ni mama mtoto wangu. Kama nimeshindwa kumsupport kwenye kazi zake, basi hata kwenye birthday niweze kumuonyesha ile namna fulani hivi namjali, kwa sababu akifurahi yeye, akipata yeye ni kama mtoto wangu pia amefurahi. Lakini imekuwa ni kitu cha tofauti kweli kweli. Hajaweza kumuishi, ameweza tu kumpatia mama yake zawadi milioni 20. Ni sawa, mama ni tofauti na baby mama, yani kwamba mama yako mzazi ni tofauti na mama wa mtoto wako. Lakini hapana, kwa kweli angeweza kufanya kitu hata kwake yeye kidogo kidogo at least, basi hata angepostiwa na ile familia. Mbona Zari kwenye birthday yake familia huwa inamposti? Kwa nini sasa iwe tofauti na kwa Tanasha? Kwa Tanasha mwenyewe ameshajionea kabisa kwamba kule mimi sina nafasi, kwa ngoja niendelee na msimamo wangu, hata kama ukimtaka mtoto nisilegeze kamba kiasi hiko. Yes, na nisionekane nipo karibu sana na Diamond Platnumz, ama nisionekane nipo karibu sana na ile familia, kwamba watu wakaniona kwamba mimi najipendekeza ama kuna namna fulani vya kitu ambacho nakitaka kule. Anyway, huyu ni Tanasha Donna. Sijajua katika harakati zako za kumfuatilia umeshagundua kitu kama hiki, na kama hujagundua basi ndo lifestyle yake. Achilia comment yako hapo, nawe unalisupport hili jambo ama unamuona anaboa, ni kiburi na jeuri tu ndo ambayo itamwangamiza. Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.